Uangalie zile ambazo kwamba umeelezwa hapa na tutaelezea zaidi, na jambo lolote tutakuwa pamoja. Na ni muhimu sana kwamba yale mambo ya mwanzo mwanzo ya kufanya hapa, kuna sunna ambayo kwamba ni mzuri sana, mtu kabla kuondoka hapa ajisafishe mwili wake mzima, na ni muhimu sana yani ujisafishe mwili wako mzima. Sina haja kusema wapi wapi wapi, jisafishe mwili wako mzima, wewe uwe safi. Siku ile wewe wasafiri, kesho wasafiri, leo ujisafishe. Kama utohara wa Hamisi ni Juma, uitoharishe, unyoe, yani uweke vizuri. Kisha mengine tutaambiana mbele huko. Lakini na kabla hujatoka uswali rakateni. Kabla hujatoka nyumbani uswali raka mbili za sunna za safari, nia sunna safari. Utasoma kul ya ayyuhal kafirun na kul huwallahu. Yani ukitoka katika safari, yani ni katika kuomba dua, uombe uende, utoke salama urudi salama. Na ni mengi sana, lakini hizo mbili ndio muhimu. Ujisafishe, uoge kwa nia kwamba wewe umeanza ile amali yako, lakini hukatazi ukata kucha wala kujaja manukato mpaka uhirimie katika mikati, uvae nguo, ndio utakuwa wewe sasa imekwisha. Kisha na rakateni wakati wa kutoka inshallah taala. Na hapa tumeandaliwa vitu ambavyo ni muhimu sana, na hii tumefanya kwa sababu ya kusahilisha kutoka Maka kwenda Mina. Mara nyingine kuna wakati mmoja ndio sababu tukufanya hii Said Mohsin, tulipata tabu sana watu kwenda mara kipele mwanzo mwanzo walikuwa hatujakuwa na khibra mzuri, watu walitoka na mabegi, ikawa sasa tukitoka Mina kwenda Maka tunataka kusaidia watu hatuwezi, kina mama hawezi, mabegi mazito wametukua, nguo 20, 30 sijui na nini na maghasia. Huwa ndio tumetoa haya mabegi. Hii yani ni nguo, hata ukijaza namna gani usitukue begi la pili. Huna ruhusa kutukua begi la pili kwa sababu kutabishana. Ukitukua uzito ni wako mwenyewe, hakuna za kusaidia, kwa sababu Maka kwenda Mina huwa ni yani pale kwenda kufanya jamara na kurudi huwa mara nyingi kwenda miguu, uzito, safari kwenda huku na huku, Arafa, Muzdalifa, kutembea. Sasa ukiwa na mzigo huwa ni dharubu sana. Kwa hivyo hili begi imefanywa kwa sababu kusahilisha yani yako ya Mina. Ndo tumetoa haya mabegi kwa mfano ni kama hii hizi mbili. Sasa hii mfano wa kutia kitu ambapo pengine pesa zako au chochote, ni maji au ni, yani vitu vidogo vidogo, na nguo kati ya hapa na nguo kati ya hapa. Basi sasa hapa atakuwa hakuna kusaidiana. Ukitukua lingine la pili ujue wewe mwenyewe utajipanga. Alafu pia kuna na skafu ya wanawake. Hii skafu ni muhimu sana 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 sana, tuwaambia wanawake. Hata kama ikiwa wewe ni hodari, umefahamu mahala, lakini ni muhimu sana hii ni skafu, yatusaidia sana. Wakati mmoja kuna mwanamke tulimkosa pale msikitini, ikawa haonekani kuanzia asubuhi mpaka imeingia usiku, mpaka tumefanya wasiwasi. Bahati mzuri kuna mtu ambaye kwamba hata si katika grupu yetu, lakini ni mtu Mkenya kutoka Oman, akaona mwanamke amevaa hii ni scarf, akamuuliza mbona umekaa hapa? Asema nimepotea mimi, sijui mahala pa kwenda. Amekwenda kumuuliza kwa sababu ameona ile alama ya Kenya. Basi akamsaidia, baadaye akamuongoza akapatikana. Ni muhimu sana hizi alama, na sisi wanaume sote na wanawake tutakuwa na hizi kadi ambayo ina namba ya simu, na pia vile vile kutakuwa na ya hoteli kueleza ule hoteli mahala gani. Yani almuhimu inshallah mengine tutaelezana huko. Sisi tujaribu kufanya kila linalowezekana mtu haji yake itimie.
Na ikiwa mtu na Mwenyezi Mungu atakabalia kabuli ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi kuhakikisha mtu afanye haji yake itimie. Na ikiwa mtu mara nyingine kule kuna watu wengine huwa ni wajuzi zaidi, ni mahodari, huwa hawataki kuongozwa, ahlan wa sahlan, aende, lakini aombe ruhusa tu. Mimi bana sitaki kufuata group, mimi mwenyewe najua kutufu, mimi naweza kusai, naweza ahlan wa sahlan. Muhimu tujuane, na ule ambao wapatakaye tutafuatana pamoja, ahlan wa sahlan, tutafuatana pamoja, tuongozane, tuelezane mpaka dakika mwisho, tutakuwa pamoja inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie, ajalie. Kisha pia alhamdulillah, mara hii SUPKEM imefanya kazi kubwa sana. Imetuletea zawadi za kadi ya simu hii. Watu wote, mahujaji wote, kila mtu na laini yake bure tumepewa, ambao kwamba kule pia hutolewa bure, lakini huwa kuna na kitu hutoa pengine riali 20, 30, 40, ambao hizo maana riali shilingi 30. Kwa hivyo ungalikuwa lazima utoe pengine riali 30, wewe shilingi 1000 upate hii laini na nini ndani. Kwa alhamdulillah tumepata bure, kila mtu atapata laini yake, na hapa hapo utaiona namba yako, utakumwatia mwenzako namba kabisa, mimi na kutakuwa sitajuana, kila mtu tukipigiana simu kufahamiana inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Sasa ilobaki ni tunywe chai inshallah taala, na tukimaliza tutoe hizi mabegi na pasipoti, sio? Naam.
Katika hivi viwanda ulivyovitaja vya Arafa, Mina na Muzdalifa, ni masafa ya walking distance ama ni mpaka kuna usafiri baina kutoka?
Usafiri uko, lakini kusafiri ukishuka utashuka uendao pale mahala uendapo ukaa utabeba. Umefahamu? Ukiwa na vizito utakuwa huwezi kubeba. Mfano mathalan tuseme tumetoka Maka tuenda Mina. Mina tukishuka, sio kwamba ukishuka umeshuka kwenye hema. Utaambiwa hema lako liko kule, utakwenda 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 mpaka kwenye hema. Alafu baadaye haya sasa tuenda Arafa, utatoka pale kwenye hema ufikie kwenye gari uende Arafa. Utoke kwenye hema uende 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 mpaka ufike kwenye gari upande uende Arafa. Ukishuka pale Arafa, haya nyinyi nafasi yenu imepangiwa ni kule, yote ni Arafa, lakini ni mwendo uende. Na wakati wa kutoka utoke Arafa uende kwenye gari. Sasa turudi tena wapi? Mina. Ni mwendo. Utoke pale Mina, yani ala kuli hali lazima kuna harakati yani. Ndio ikawa tutaka mtu awe mwepesi, awe na kitu kepesi kutembea kwa haraka haraka.
Kisha Ustadh Abdul ametaja baada ya tahallul ya kwanza ushanyoa, ushazilia zijiwe, ushanyoa, sawa, waweza kufanya tawafu lifadha. Hii itakuwa pia tunakwenda kwa pamoja, ama mtu aweza kuifanya yeye kwa wakati wake ifadha?
Taib. Tawafu lifadha kawaida sisi tuwabaki pale Mina siku ya Idi, hatuendi kwenye tawafu lifadha. Lakini huwa kuna baadhi ya mabarobaro na wenye kuweza kama wewe na wengineo na wanawake pia wakasema la, sisi bwana hatuketi mpaka mwisho. Maana sisi uketi mpaka mwisho ya Mina siku tatu ndio tukaenda wapi?
Kwa hiyo idi mosi, idi pili, idi tatu.
Tuko pale Mina. Pale twanyoa sisi, tushakunyoa huwa umesharuhusiwa. Tahalluli ya kwanza wewe waweza kuvua nguo. Ile tahalluli ya mwisho huwezi kufanya jimai. Lakini tahalluli ya kwanza waweza kuvaa nguo, waweza kukata kucha, waweza kuvaa manukato, kufanya kila kitu isipokuwa jimai tu mpaka tawafu lifadha. Sasa sisi ukaa pale sisi kwa muda wa siku tatu. Ile siku ya nne huwa sisi tunafanya man taajjala, hatufanyi waman taakhara. Taakhara ni mpaka siku ya nne. Ikiwa kuna shida ya magari hufanya taakhara, ikiwa iko gari taajjala, tutangulia. Lakini kuna wengine kwa sababu ya kukimbilia ile wakati waenda zao wakaenda fanya tawafu lifadha kisha wakarudi tena pale Mina, lakini hutumia maguu, hakuna magari kutoka,
Ambayo hii distance ya kilomita ngapi?
yani tuseme Maka na Mina waweza kutumia masaa 4 kwa maguu au masaa 3.
Mina na Maka.
Ni kipande, lakini watu wengi henda. Watu wengi henda wakaenda wakafanya tawafu ifadha na wakarudi. Nafikiri tumemaliza. Kuna swala? Hop.
Katika zile uvaaji wa vitu kwa mzunguko.
Hey, iko wapi leo kupata? Upata hiramu? Hakuna hiramu hapa? Ndio umefahamu, nakumbuka kitu kingine mimi. Kwa imetukumbusha kitu muhimu Taufik, kwamba kuna vitu za kuvaa. Wanaume nguo ni mbili tu. Wanaume nguo ni mbili, na hii ni muhimu sana. Juzi tupo kwa Umra, maskini kuna mmoja mpaka tumerudi.